Mnataka nini? Ni swali hili ambalo mtu anawauliza watu zaidi ya mmoja. Wanaweza wakawa ni watu wawili au linaweza likawa ni kundi kubwa la watu. Na swali hili limekuwa likijitokeza mara nyingi, au naweza kusema mara zote katika mazingira yetu yanayotuzunguka, nyumbani, mtaani, barabarani, kazini. Maeneo mbalimbali tunayokwenda tunakutana na swali hili la mnataka nini? Naam, nataka ujifunze namna ya kuuliza na kujibu swali hili kwa ufasaha pindi unapotaka kumuuliza mtu au unapokuwa kwenye kundi la watu wanaoulizwa swali hili. Na ili uweze kuupata ujuzi huu, fuatana na mimi moja kwa moja mpaka mwisho wa video hii ili uweze kujifunza namna ya kuuliza na kujibu swali hili. Lakini kubwa kuliko nikukumbushe tu, kama bado hujajiunga na mafunzo ya Kiingereza kupitia channel hii, unaweza kuelekea hapo chini ya video yako na kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, ukifuatia na ile alama ya kengele, na ukimaliza kubonyeza alama ya kengele nyeusi. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga moja kwa moja na madarasa haya kupitia channel hii. Ndio, unapoendelea kusubscribe basi moja kwa moja twende darasani. What do you want? Mnataka nini? We want to see you. Tunataka kuonana na wewe. Ndio swali na jibu ambalo tunakwenda kujifunza katika somo hili. Lakini kabla hatujaendelea, ningependa kukujuza mambo muhimu yanayohusiana na somo hili. Swali linasema what do you want, likiwa na maana ya mnataka nini. Nikukumbushe tu, pale ambapo umekuwa ukimuuliza mtu mmoja unataka nini, pia umekuwa ukisema what do you want. Lakini na sasa unawauliza watu mnataka nini, bado unatumia ile ile what do you want. Hii maana yake nini? Tunapotumia you, you ni kiwakilishi nafsi ya pili ambacho kinasimama pande zote mbili, katika umoja na katika wingi. Na hapa tunaposema what do you want, yani maana ya mnataka nini, hii ina maana kwamba kiwakilishi you kinawakilisha watu wengi, wanaweza wakawa wawili au zaidi ya wawili, au linaweza likawa kundi la watu. Na kule tulipokuwa tunasema what do you want, ikiwa inamaanisha unataka nini, pale you ilikuwa inasimama kama kiwakilishi nafsi ya pili umoja, ambacho kinamzungumza mtu mmoja. Mpaka hapo nafikiri kwenye upande wa swali umeelewa. Lakini pia upande wa jibu anasema we want to see you, akiwa na maana kwamba tunataka kukuona, tunataka kuonana na wewe. Naam, ndivyo ilivyo. Wale wengi wanatumia kiwakilishi nafsi ya kwanza wingi, yani we. Lakini akiwa yule mmoja anatumia kiwakilishi nafsi ya kwanza umoja, yani I. Kwa mfano angesema I want to see you, angekuwa na maana ya kusema, angekuwa na maana ya kwamba nataka kuonana na wewe. Lakini hapa kwa sababu wameulizwa wale wengi, ndio kwa pamoja wanajibu we want to see you, wakiwa na maana kwamba tunataka kuonana na wewe. Hayo mambo makubwa mawili katika swali na jibu lake ni ya muhimu ambayo unapaswa kuyafahamu. Natumaini kwa sehemu umenielewa sana, si kidogo. Naam, basi twende moja kwa moja tukaangalie tungo kadhaa Ambazo kwazo tunakwenda kufanya mazoezi ya kuuzoeza ulimi wetu na kuufanya kuwa laini ili kuweza kuuliza na kujibu swali hili bila kigugumizi. What do you want? Mnataka nini? What do you want? Mnataka nini? We want to see you. Tunataka kuonana na wewe. We want to see you. Tunataka kuonana na wewe. What do you want? Mnataka nini? What do you want? Mnataka nini? We want our right. Tunataka haki yetu. We want our right. Tunataka haki yetu. What do you want? Mnataka nini? What do you want? Mnataka nini? We want to go out. Tunataka kwenda nje. We want to go out. Tunataka kwenda nje. What do you want? Mnataka nini? What do you want? Mnataka nini? We want good meal. Tunataka mlo mzuri. We want good meal. Tunataka mlo mzuri. What do you want? Mnataka nini? What do you want? Mnataka nini? We want to stay here. Tunataka kukaa hapa. We want to stay here. Tunataka kukaa hapa. What do you want? Mnataka nini? What do you want? Mnataka nini? We want to travel. Tunataka kusafiri. We want to travel. Tunataka kusafiri. What do you want? Mnataka nini? What do you want? Mnataka nini? We want to go on vacation. Tunataka kwenda likizo. We want to go on vacation. Tunataka kwenda likizo. What do you want? Mnataka nini? What do you want? Mnataka nini? We want to eat food. Tunataka kula chakula. We want to eat food. Tunataka kula chakula. What do you want? Mnataka nini? What do you want? Mnataka nini? We want to take him at home. Tunataka kumpeleka nyumbani. We want to take him at home. Tunataka kumpeleka nyumbani. What do you want? Mnataka nini? What do you want? Mnataka nini? We want to tell you the truth. Tunataka kukwambia ukweli. We want to tell you the truth. Tunataka kukwambia ukweli. What do you want? Mnataka nini? What do you want? Mnataka nini? We want to meet her. Tunataka kukutana naye. We want to meet her. Tunataka kukutana naye. What do you want? Mnataka nini? What do you want? Mnataka nini? We want to go to the church. Tunataka kwenda kanisani. We want to go to the church. Tunataka kwenda kanisani.
What do you want? Mnataka nini? What do you want? Mnataka nini? We want to go to the mosque. Tunataka kwenda msikitini. We want to go to the mosque. Tunataka kwenda msikitini. What do you want? Mnataka nini? What do you want? Mnataka nini? We want to join the college. Tunataka kujiunga na chuo. We want to join the college. Tunataka kujiunga na chuo. What do you want? Mnataka nini? What do you want? Mnataka nini? We want to pay school fees. Tunataka kulipa ada ya shule. We want to pay school fees. Tunataka kulipa ada ya shule. Ndio, nikukumbushe tu kwamba hakuna mafanikio yoyote yanayokuja au mtu anayapata pasipo kujitoa muanga. Yani, no success without sacrifice. Ya kupasa kujitoa muanga ili uweze kufanikiwa. Nina maana, rudia na kurudia. Tumia muda wako kufanya mazoezi ya kuuliza na kujibu swali hili. Utakapofanya hivyo mara kwa mara, maana yake matokeo na uwezo wa kuweza kuliuliza na kulijibu swali hili basi yatakuwa ni makubwa mno. Naam, unapoendelea na mazoezi hayo, basi pia uwe unajiandaa kupokea swali linalofuata.